P.DIDY amechezea makalio ya vijana wengi. Tunahofia kwamba ukikaa kambi ya waasi na wewe unaweza kuwa muasi.
Muasi.
Ni kweli walikwenda kwa P.DIDY.
Sawa sawa. Sasa swali langu la kumalizia, tunamalizia. Kuna kipindi Harmonize alifanya tukio, uliliingilia kati na wewe ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kuingilia kati kama kiongozi wa dini. Na sasa hivi katika hili sakata la P.DIDY inasemekana Diamond Platnumz ameenda kwenye jengo lile la P.DIDY. Nafikiri umepita mtandaoni umeona. Una nini cha kumwambia Diamond Platnumz? Na je, unaamini kama alienda na yeye amehusishwa, ameshughulishwa na jambo hilo?
Kwanza tuelewane. Sio kila anayekaa na basha anabashiwa. Hakuna ushahidi wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kutoa ushahidi wote kwamba basha amini P.DIDY kambashia Diamond, ushahidi huo haupo.
Ndio.
Tunafanya maelezo kwa sababu tunahofia kwamba ukikaa kambi ya waasi na wewe unaweza kuwa Muasi.
muasi.
Lakini haina maana kila anayeingia kwenye lile jengo anaweza kuwa na vitu vya namna hiyo. Mimi nilisikia interview moja ya Diamond akisema kwamba ni kweli walikwenda kwa P.DIDY, walipata fursa yako mambo walikwenda kuzungumza private na mengine hayaruhusiwi kurekodiwa.
Ya Diamond
Na pengine watu kauli ndio inawapa utata sana kwamba tulikuwa na private na vitu vingine haviruhusiwi kurekodiwa.
Kwenda hewani.
Sasa vitu vinavyokatazwa kurekodiwa ni vingi. Si lazima iwe kubashiana, si lazima.
Lakini kulingana na status ya muhusika mkuu.
Unajua nikwambie kitu. Hukumu ya Kiislamu katika tukio lolote haihukumiwi kwa sababu ya kuhisi. Yaani haiwezekani umemuona mtu anatoka chumbani na mwanamke, zipu imefunguka ukasema kamuingilia. Inawezekana alikuwa anajisaidia kasahau kufungua zipu, kufunga zipu yake. Ushahidi wa Kiislamu juu ya mwanamume au mwanamke kuingilia ni lazima kupatikane mashahidi watakaokuwa wameshuhudia tukio likifanyika. Kama ni wanawake washuhudie kisu kiko kwenye ala wanawake wanne. Kama ni wanamume washuhudie kisu kiko kwenye ala wanamume wawili. Mimi kwa mujibu wa ushahidi wa Uislamu na sheria inayonifunga ya dini yangu, siwezi kushuhudia kwamba huyu dogo kaenda kafanywa hilo jambo. Mimi siwezi kushuhudia kwa sababu hukumu ya Kiislamu inakataa. Hukumu ya Kiislamu inakataa. Kinachombeba kutajwa kwa maneno mengi dogo ni yale maneno kwamba unapojiweka kwenye mazingira ya tuhuma usimlaumu anaye kutuhumu, lakini hakuna ushahidi wa kutosha. Na narudia tena, vitu vinavyofanywa vya siri ni vingi ndugu zangu. Nimesema P.DIDY ni Illuminati mkubwa. Inawezekana walikuwa na mazungumzo ya chama cha siri, huwezi kujua wewe. Inawezekana alikuwa anataka amsaidie fedha kwa ajili ya kufanya shughuli zake, huwezi kujua. Inawezekana alikuwa anamsaidia mengi ya kusaidiana, huwezi kujua. Na pengine alihofu yasitengenezwe. Mfano, alikuwa anataka ampe B2 zikae kwenye akaunti yake azionyeshe anazo. Lazima awaambie watu naomba B2. Haiwezekani.
Hapana.
Kwa private ni nyingi. Sasa msimhukumu mtoto watu kwa jambo ambalo halina uhakika. Ila nachoweza kusema tu kwa mdogo wangu Diamond, palipofika, ili kuondoa utata, anaweza akiona halina madhara, anaweza tu kuambia watu hiyo private ilikuwa nini, basi kuondoa utata. Lakini sio kila unachokituhumu ni sahihi. Hapana, mimi binafsi bado sikubaliani. Naamini P.DIDY amechezea makalio ya vijana wengi, lakini sitaki kuamini kama amechezea makalio ya dogo, sitaki kuamini.
Sawa.
Naam.
Umetoa evidence za kutosha kuhusiana na ushahidi na kila mtu amejiridhisha kulingana na ushahidi ambao wewe unauhitaji. Sasa kwa kumalizia, labda kama kiongozi na kama mzazi pia, tunaamini kuna watoto ambao wataiona hii interview, lakini pia wapo watu ambao watahitaji kujifunza kwako. Kitu gani sasa hivi kifanyike cha kuishauri jamii kwa ujumla, serikali na jamii yake?
Kimsingi makundi yote ambayo yanasema Yanasigana, yanapingana, yanagoma, yanakataa, hayaridhiwi na tukio na matukio ya namna hiyo na mambo kama hayo, tukae timu moja, tukemee upande unaopenda ili ifike mahala ijulikane kundi linalokataa na kundi linalokubali. Kwa lugha nyingine, kwa sasa kuna kila sababu tutambuane kina nani timu mabasha na mashoga na kina nani sio timu basha na mashoga. Tusimame tuseme. Tutajuana tu, mbivu na mbichi zitaeleweka, tutaelewana tu huko mbele.
Tufichuane wenyewe. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana. Labda kama una chochote cha kumalizia na watu wako wanaokutizama, malizia hapa.
Binafsi nitumie fursa hii kuwaambia tu wale wote ambao watapitia kipindi hiki na kukisikiliza, tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 10 2024, Jumamosi na Jumapili, saa 2 asubuhi hadi saa 7 za mchana, Mbeya mjini, tuna dua kubwa sana. Watu kutoka pande zote duniani mnaalikwa kwenye dua hii, mikoa yote Tanzania mnaalikwa dua hii. Kubwa zaidi, tunaweza kulala pale pale. Kwa hiyo njoo wewe na familia yako tuje tumlilie Mungu. Kuna dua ya Fathul Jasadi. Moja ya vitu tunaenda kumwambia Mungu atuteketezee na kutuangamizia mabasha na mashoga, sisi hilo jambo hatulitaki.
Tulitaki. Tarehe 14, tarehe 12 na 13.
2 na tarehe 13 mwezi wa 10 Jumamosi na Jumapili mwezi huu tulionao, siku 12 13 tuzijazo inshallah taala. Dua hii ni bure kwa watu wote, lakini dua ya kufungua maisha, matatizo, misukosuko, biashara, kazi na mengine mengi yanayomzunguka mwanadamu, maradhi yote tutaenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu, na ninaamini wote watakaokuja kwenye dua hii wataondoka wamepona maradhi yao, biashara zimefunguka, maisha yao yako sawa, ndoa ziko sawa, na kila kinachowasibu kitakuwa kiko sawa.
Sawa sawa. Mimi nikupongeze kwanza kwa pale Mbeya. Tumezunguka mikoa mingi, lakini pale Mbeya ile nyumba uliyochukua kwa ajili ya huduma kwa watu ni kubwa sana kiongozi. Pale umeingiza hela nyingi
Tunatafanya hivi kwa ajili ya kusaidia jamii. Hakuna kitu kingine, tunahitaji jamii, na ile ni kanuni yetu.
kubwa mno.
Sio Mbeya tu, sisi ni watu wa maeneo mengi. Tabora pale tuna jambo kubwa sana. Wanajua watu madrasati Watwania pale kuna watu kama 1000 2000 wanakaa kwa wakati mmoja, wanakula dua mwanzo mwisho. Lakini Kahama tulikuwa na kituo kama hicho, Dodoma tulikuwa kituo kama hicho. Kwa hiyo kuwepo Mbeya kwetu ni hatua, na tunafurahi kuona tunatoa ujumbe na jamii inafaidika. Na niseme tu hatulali, yani narudia tena, silali, mguu kwa mguu, bampa kwa bampa mpaka kieleweke.
Usiyempenda
Kaja siyempenda kaja.
Mbeya kazi wanayo.
Mbeya kazi wanayo, siyempenda kaja. Mwamba yuko Mbeya, mgodi unaotembea mwamba kabisa kabisa.
Mgodi unaotembea.
Alhaji Dr. Sulle, tulikuwa Mbeya pale wakatufanyia figisu, lakini jambo likaenda na jambo litaenda zaidi na vitu vitasukumwa zaidi Mbeya inshallah.
Sasa.
Na wale waliopo Mbeya wasikilize redio karibu zote za Mbeya.
Sasa.
Tuna Island FM tunasikika saa 4 usiku, lakini pia Dream FM tunasikika saa 4:30 usiku, lakini pia Bomba FM tunasikika saa 4 na dakika 10 na dakika 10 za usiku.
Highland Dream.
Lakini hizo redio zote mbili ni tatu nilizozitaja, tuna vipindi, yani tuna jingo, tuna mention, tuna teaser. Kila baada ya dakika 15 ujumbe wetu uko mtaani unasikia, uko hewani unausikia. Kwa hiyo ukiwa Mbeya pale wewe ukifungulia redio utapata taarifa zetu. Kusanya wanao, familia yako, ndugu zako, jamaa na marafiki, njoo tufungue ukurasa mpya wa maisha inshallah.
Sawa sawa. Dar es Salaam lini?
Dar es Salaam bado kidogo, bado tunahangaika, tunatembea, tunapambana, tunapeleka jumbe mbalimbali. Dar es Salaam wasaidizi wapo, wanaendelea na huduma, hapana shida. Si unajua Dar es Salaam ya Mama Latifa, anaendelea Mama Dangote kufanya vitu vyake, mwache aendelee kutoa huduma inshallah.
Mama Dangote. Charlotte kwako Mama Dangote popote pale ulipo kwa kuendelea kuipigania Islah Islamic TV. Lakini pia niwakumbushe namba za simu kwa wale ambao mnahitaji huduma zetu ama huduma za Alhaji Dr. Sulle na wasaidizi wake. Unaweza ukapiga kwa Dar es Salaam piga 0764 11 16 16 ama 0710 400 200. Kwa Mbeya piga 0747 800 700 ama 0748 800 400. Mbeya utatupata vizuri. Hakikisha unatufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Thread, YouTube, TikTok na kwingineko kote ambako unapata taarifa Hizi tunakukaribisha sana sana sana. Asante ndugu zetu, mapartner wetu ZVP Online TV, TBR Media 24, ndugu yangu bwana nani Gaucho, umetisha sana sana sana. Kiongozi pia yuko hapa katika upande wa light, mambo yameenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Jamal Ustaz au J Waladha. Asanteni, tukutane katika exclusive nyingine. Hii itakuwa inahusiana na mambo yanayoendelea ndani ya Tanzania, hasa haya mauaji. Stay tuned.